Ndugu zangu wa Kenya, mnakumbuka wakati baba Albert alikuwa anaongea kuwa ako na mtoto huyo peke yake, hana mtoto mwingine. Hebu angalia hapa.
Na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee. Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Hiyo kitu iliguza Wakenya wengi. Wakenya walijitolea kwa hamu na gamu ili apate justice. Hebu sikiza hapa.
Huyo mzae mwenye muliua mtoto wake, mshikane wenye munajua kifo. Kifo ilitoka wapi? Mshikane mjue nani ako na tumbo kubwa, ashike mimba yenaweza beba mtu mzima mwenye amegraduate, anatoka kama ameingia kazi. Mzalie huyo mzazi mtoto wake, si ndio? Juu nyinyi wote mmenyamaza tu na vichwa zenyu kubwa, just because mtu hana say, hana shit. Babake anatoka huko.
Haya, hebu sikiza hapa. Sikiza hii.
Shukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Yaani huyo mzee, hiyo hisia yote yenye alikuwa anaongea juu ya mtoto yake imekatika na milioni 2. Ametusaliti kama Wakenya na tuliandamana ili apate justice. Haingekuwa Wakenya, hiyo justice angepata, ingeenda venye wengine walikuwa wanaenda tu, ndio story inaisha. Sasa achague, atabaki na William Ruto na hiyo milioni zake 2 ama apate justice abaki na Wakenya.